Naitwa Levina Kimwaga na sali hapa Kijitonyama, lakini msharika wa Sinza. Mwanangu anaimba kwaya hapa. Ibada ya leo mwanzo nilipofika ilikuwa imepooza kusema kweli, ilikuwa kama kuna msiba, ndio hivyo, na naona haiko kama siku nyingine, maana ibada ya kwanza inakuwaga na watu wengi sana.
Idadi ya watu kulinganisha na idadi ya ibada nyingine za nyuma.
Tofauti, ibada ya kwanza inakuwaga na watu wengi.
Lakini leo watu,
Leo hamna watu wengi, yaani kanisa lilikuwa liko empty kabisa.
Na nadhani hiki cha Mchungaji Kimaro kimechangia.
Nadhani
labda unashauri nini sasa baada ya kuondoka kwa Mchungaji Kimaro? Nyie kama waumini wa hapa mnashauri nini?
mimi kwanza sijajua kama ndo kaondoka moja kwa moja au atarudi au nini. Yaani mimi yani ndo hivyo sijajua, na sijajua yani ndo anahamishwa usharika au atarudi baada ya hiyo likizo. Ila kilichoniuma zaidi ni ile kukatishwa ile semina. Yaani hata kama kuna hicho kitu kimetokea, kuna chochote, wangesubiria ile semina aloianza. Tulikuwa tunaisubiria kwa hamu. Yaani imekatishwa kwa kweli, mimi nimesikitika binafsi.
Lakini si mmeachiwa mchungaji mwingine walikuwa anasema Rose.
Mchungaji yupo yule anakuwepo kila siku, lakini kuna semina huwa zinakuwaga maalum. Na alikuwa ameshaanza.
Kwa hiyo nyinyi mlikuwa mnataka Kimaro ndo ahubiri.
Kimaro hata asipokuwepo kuhubiri kwenye hii nani madhabahu huwaga inakuwaga tu iko fresh, iko nzuri, lakini ile kitendo cha kumkatisha, yeye anakuwaga na siku zake, kuna walimu wanasimama wengine, lakini kwa nini wamekatisha ile wakati ameshaanza ile semina? Yaani kuna nini kikubwa sana kipi yani alichokifanya mpaka wakatishe semina ambayo tulikuwa tumeanza sisi kufuatilia. Yaani hawajui kiasi gani sisi tulikuwa tunasubiri hayo mambo, hawajui tungepona kiasi gani, tungepokea kiasi gani. Yaani ndio hicho kinachosikitisha kusema kweli.
Naitwa Victoria Emmanuel Lekule. Kuhusiana na ibada ya leo, naiona kama imepooza, sio ibada kama za siku zote.
Ibada ya leo.
Hatujategemea ibada ya leo kuisha saa hizi saa 3. Tumetegemea ibada, huwa ibada inakuwa ina mwamsho, inakuwa na mambo mengi. Lakini naona ibada ya leo imewahi kuisha.
Ukiangalia idadi ya watu waliokuwepo ibadani leo na wanaokuwepo siku zote,
Naona watu wamepungua.
labda nini hasa kinachochangia?
Yaani sijajua siku kwa sababu ya mchungaji kiongozi hayupo kwa ile tatizo alilolipata, watu wameona wasije labda, lakini ibada kwa kweli ya leo imepooza sana. Haina amsha kama watu walivyozoea. Tushazoea uamsho, haina nini.
Gani?
Tumeshazoea ibada inaisha saa 5 kasoro, ibada ya pili inaingia saa 5. Lakini leo nashangaa ibada imewahi kuisha. Yeah.
Nilikuwa nakwambia wiki iliyopita kulikuwa kuna vuguvugu baada ya kutangazwa kwa kuondoka kwa Mchungaji Kimaro.
Be
Wiki iliyopita naona watu walikuwa kuna kama simanzi fulani baada ya kuambia Mchungaji Kimaro ana likizo ndefu ya siku 60, na wakawa wamegomea zile ibada za Morning Glory na Ijumaa. Labda hali sasa hivi ipoje?
ndo kama hivyo unavyoiona. Sijajua, labda tumuombe tu. Ndio hivyo. Sababu kuna wengine hawajakubali, kuna wengine bado wana simanzi, washamzoea mchungaji, wana taharuki kwa hiyo likizo ya siku 60 ambayo kwa washaandaa semina ya wiki 2. Kwa hiyo watu ndio wametaharuki hapo. Lakini tunamwombea Mungu mambo yaendelee kuwa kama yalivyokuwepo. Hamna, tuna jinsi. Tusubirie uongozi uamue wenyewe. Lakini ndio hivyo. Naamini mambo yataenda sawa.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia bima ya Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli.
Au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pub, urahisi wa maisha.